Unaona haya madoa haya eh? Haya hapa, haya madoa usoni hivi. Haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya kwenye ngozi yako. Huu sio uchafu, bali ni makosa ambayo unayafanya kila siku. Sasa leo nitakuandalia rutini fupi ambayo unapaswa kuifanya kila siku ili kuweza kutibu tatizo hili. Kwanza, sababu ya ngozi kupata madoa ni nini? Madoa yanatokana na ngozi yako kutoa rangi nyingi kuliko ile hali yake ya kawaida. Kwa hiyo unajikuta kwamba una rangi huku nyeupe, kwingine una rangi ya nyeusi. Na sababu kubwa ambazo zinasababisha ngozi yako ianze kutoa rangi nyeusi kwa wingi, ya kwanza ni jua, ina maana kama umekaa kwenye jua. Ya pili, kama umepatwa na chunusi, chunusi baada ya kuzitumbua zinakusababishia nini? Zinakusababishia madoa. Cha tatu, kama umetumia vipodozi, vipodozi ambavyo ni vikali, yani mikorogo, mara nyingi lazima vikuachie mabakabaka. Na cha nne ni homoni. Kama homoni zako hazijakaa sawa, huwa zinajikuta kwamba umepatwa na machunusi usoni mwako. Kutibu madoa usoni sio kwa swala la siku moja, yani ukapaka cream moja na wewe ukapona. Ni lazima uwe na formula ambayo inaeleweka. Cha kwanza unahitaji cleanser nzuri, ni lazima usafishe uso wako vizuri. Cha pili unahitaji vitamini C, lazima ung'arishe hiyo ngozi yako kwa sababu ya hayo mabaka. Na cha tatu unahitaji treatment, ni lazima uwe na treatment kwa usiku kama retino au azelaic acid. Na pia kama unahitaji pia kufanya kuwa na tona nzuri ambayo italainisha ngozi yako, at least ufanye mara mbili kwa wiki. Na swala lingine la mwisho na la msingi zaidi ni lazima uwe na sunscreen. Sunscreen ni lazima kwa sababu kama utafanya yoyote bila kutumia sunscreen inakuwa ni kazi bure, madoa yatatoka lakini yatarudi pale pale. Unaona, ni vitu vichache tu unavifanya ndani ya dakika 5 na unakuwa umemaliza. Hebu niambie rutini yako wewe ikoje ya kuondoa madoa usoni mwako?